Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu tarehe 26 mwezi wake wa tatu huo mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo ambayo tumekuandalia. Kama ni mara ya kwanza kwenye channel hii, endelea kusubscribe, like, comment au kusubscribe kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi ndani ya channel ya Muteba TV. Leo tumekuandalia mambo mengi sana, habari kutoka duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yanazidi kuongezeka huku na kule, wakazi wa maeneo mengi sana ikiwemo Goma na Bukavu wakizidi kukimbia maeneo yao na wengine wakishindwa cha kufanya, makazi yao yakizidi kupotea na wengi wakifa na njaa na wengine wakishindwa watafanya namna gani, huku mzunguko wa pesa hakuna kabisa maeneo hayo, ambapo vurugu nyingi sana za M23 pamoja na wazalendo wakizidi kupambana maeneo mbalimbali ya mikoa hizo miwili. Tunaelekea na habari zetu ambazo zimeweza kuvuma sana siku ya jana pale ambapo wazalendo waliweza kwenda kuvamia ngome mbalimbali za M23 ikiwemo Katana na maeneo za Kalehe, huku wakilenga kufunga maeneo yale, kufunga kabisa ili barabara hiyo ya kuelekea mjini Goma na Bukavu iweze kufungwa katikati kabisa na M23, huku wakiwa wanalenga kabisa kukamata uwanja wa ndege wa Kavumu. Habari hii iliweza kutukuta kabisa muda sio mrefu pale jana, lakini leo pia tukaweza kufanya uchunguzi, ikabidi tuangalie kinachoendelea. Watu wengi wakiwa wanasema kwamba baada ya hapo wazalendo walitoka, lakini sasa leo tupo kwenye uchambuzi mkubwa sana wa kuangalia mapambano ambayo yaliweza kufanyika pale jana, lakini tutakwenda kugusia tena habari zingine ambazo zinapatikana pale Ituri, ambapo pale Muhoozi mtoto wa rais wa Uganda ambaye ni jenerali kabisa ambaye ameweza kuonekana maeneo mbalimbali ya Ituri pale akiwa amesema kwamba alikuwa ameingia na aliingia na wanajeshi wengi pamoja na vifaa vingi sana, huku akiwa anadai ya kwamba amekuja kuwinda wale Waganda ambao walikuwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na wengine wa Codeco wale ambao wanakuwa kwenye misitu ya DRC. Lakini baada ya hapo misha yake kumbe ilikuwa sio hiyo ishu yake, aliingiza vifaa vingi sana na huku anadai kwamba ataelekea navyo kwenye mji wa Kisangani na kwenda kuchukua mji wa Kisangani. Hiyo habari tutakuja kurejea nayo baadaye, lakini kwa sasa bado tuna habari zingine ambazo nyingi tutakazozungumzia na wewe katika siku ya leo. Lakini pia kuna habari zingine ambazo lori mbili kubwa ndefu sana zimeweza kukamatwa kwenye nchi ya Zambia, ikitoka Tanzania ikiingia Zambia ili ingie Lubumbashi. Lori hilo limeweza kukamatwa pale Zambia kabisa likiwa na watu wakiwa na mashaka sana na hilo lori. Kumbuka ndani kulikuwa watu alafu ni wanajeshi ambao wanasadikika kwamba ni M23 ambao walikuwa wanasafirishwa kwenda kwenye mji mkuu kabisa wa Lubumbashi. Kwa hiyo baada ya hapo kwenye mipaka hapo waliweza kushakiwa na kukamatwa hizo gari. Tutakuja kuchambua habari hizo tujue habari gani zinazoendelea mazingira yale yote. Lakini sio hapo tu, tutaangalia hali ya Bukavu, tutaangalia hali pia ya Nyangezi pale, na tutaangalia pia hali ya Walikale pale ambapo mapambano bado yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali pale ambapo inasadikika kwamba M23 wapo ndani ya mji kabisa wa Walikale. Wapo ndani ya mji wa Walikale ndipo walipo, lakini waliweza kutangaza kwamba watapisha maeneo yale yote ili mazungumzo yaweze kufanywa. Tutakuja kurejea tena ndani ya habari hizo. Kama kawaida yetu, unajua sisi channel ya Muteba TV tunakupa habari ambazo zipo za uhakika, alafu pia isitoshe ni habari zimechambuliwa, zimetengenezwa ili ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV ambaye anapenda sana channel yake hii, endelea kusambaza watu wengine. Asante sana kwa wale ambao wanatufuatilia wakiwa pale DRC, wale ambao wanatufuatilia wakiwa Burundi, wengine wakiwa Kenya, wengine Tanzania, wengine Marekani na maeneo mengine yote duniani kote, popote unapotupata, bila kusahau Afrika Kusini, maeneo ambapo watu wengi wapo, ikiwemo hata Kongo na maeneo mengi sana duniani ambapo wanazidi kusikika kwenye channel ya Muteba TV. Lakini pia usisahau kabisa, usisite kuandika maoni yako kupitia namba tutakazokuwekea hapo kwenye screen au kwenye namna yoyote tu kwenye comment hapo unaweza kaandika habari. Tumekuandalia habari nyingi sana katika siku ya leo. Tunakuja kabisa na habari zetu kamili ambazo zinapatikana kwenye mkoa wa Ituri pale ambapo Muhoozi mtoto wa rais wa Uganda, ambaye pia yeye ni jenerali mkubwa sana ambaye anaangalia vikosi vingi vya wanajeshi maeneo yale, aliweza kuingia yeye peke yake kabisa na wanajeshi wengi sana, huku akiwa anadai kwamba amekuja kuwasaka kabisa Wakodeko, wale wahasi pamoja na Waganda ambao nadhani walihasi afu wakawa kwenye misitu hiyo. Ameweza kuprofite kuingia na magari mengi sana ya kivita. Kumbe hiyo ilikuwa ni njia tu ya yeye kuingia kwamba anaenda kusaidia, kumbe ni njia yake ya kusaidia M23. Tumeweza kushuhudia magari mengi sana ya kutoka Uganda yakiwa yanaingia njia nyingi sana pale Butembo na maeneo mbalimbali. Tulikuwa tunawaambia hapa, nafikiri kama ulianza na sisi mwanzo mwisho kwenye channel ya Muteba TV, tulikuwa tunakuonyesha magari ya kutoka Uganda, wanajeshi kutoka Uganda, tulikuwa tunawaonyesha hapa. Lakini pia sasa hivi ni msafara mkubwa, na yeye mwenyewe general akiwa kwenye msafara huo akiongoza. Nitakuwekea video hapa mbele, utakwenda kuona kila ambacho kinaendelea kwenye maeneo mengi. Sasa baada ya kufika kwenye maeneo hayo ya Ituri, amekuja kuchukua vikosi vyote hivyo anavigeuza, kwa sababu aliandika juzi kwamba anaweza kwenda kugomboa Ituri. Hebu angalia kwanza hii video, afu tutakuja kurejea hapa baadaye. Naam, hivyo ni vikosi ambavyo vinapatikana kwa sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile ambapo vinatoka kwenye mji kwenye maeneo mbalimbali za Ituri, huku akageuza kabisa mipango yake akasema hapana, yeye lazima aende Ituri. Unajua hao wote wanajumlishwa kama M23 kwa sababu wameanza kusaidia M23 muda mrefu sana, kuanzia nchi ya Rwanda pamoja na Uganda, wote wamesaidia sana au M23. Lakini baada ya kuona kwamba njia ya kwenda Uvira imekosekana na habari imekuja ngumu, sasa wanatafuta kupasua njia nyingine tofauti kabisa ambayo inaelekea kwenye mji wa Walikale ili waende Kisangani. Hayo magari yote hayo mnavyoyaona hapo yanaelekea kwenye mji wa Kisangani, lakini hawajakwenda Kisangani, bado wangali kwenye maeneo za Ituri. Watu wa Kisangani wala msiogope, nafikiri serikali pamoja na wazalendo wanafanya kazi ngumu sana. Unajua watu wengine wanaendaga tu hivyo na ndo wanakwenda kufa, kwa sababu hiyo ni nchi ya watu, alafu yeye pia ni general mkubwa, ni mkuu wa majeshi pia, anakwenda kwenye uwanja wa vita na kwenda kuongoza kwamba anakwenda Kisangani. Kwa hiyo natakiwa jamhuri, serikali ya Kongo iweze kufungua macho na kuangalia kwamba kuna vikosi vinaandaliwa. Juzi tuliweza kuonyesha ndege ambazo zilikuwa zinashusha wanajeshi mbalimbali kwenye misitu hiyo, kwenye misitu ya Kisangani. Wengi watu wakaanza kubisha, lakini tazama kile hichi ambacho kimekuja. Na juzi huyu Muhoozi huyu ameweza kuzungumza na kusema kwamba kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba ana uwezo wa kwenda kuchukua mji wa Kisangani akiruhusiwa, manake baba yake ameshamruhusu ambaye ni president wa nchi ya Uganda. Kwa hiyo tunapozidi kuangalia channel ya Muteba TV, endelea kusikiliza mambo mengi ambayo tunazidi kukupa hapa ambayo ni vigumu sana kuyapata hata maeneo mengine. Subscribe, like, comment channel ya Muteba TV yako penda ambayo inakupa habari zaidi yanayopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lakini na duniani kote. Tutakuja kurejea kwenye habari hiyo, lakini watu wa Kisangani wala msiogope, serikali inajipanga vizuri. Tunakimbia kabisa moja kwa moja kwenye magari ambazo zilikamatwa, magari ambazo zimekamatwa pale Zambia, ambazo ni lori kubwa sana. Wengi wanasema ni mbili, wengi ni nne, lakini ni lori mbili ambazo zilikamatwa. Tutakwenda kuonesha video hapo mbele kama kawaida yetu kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV. Lori hizi zimeweza kukamatwa Zambia zikiwa zinaelekea kwenye mji wa Lubumbashi, zikiwa na watu tele, watu wamejaa wengi sana kwenye malori hayo. Huku channel ya Muteba TV ikizidi kufanya utafiti na kuangalia magari hayo yametoka wapi. Magari yametoka kwenye nchi kabisa ambayo wanasema kwamba ni Rwanda, pia yakiingia Tanzania. Unafikiri kuna wakati mwingine tushakuambia habari hapa kwamba kuna magari yanatokaga Tanzania huko alafu yanaingia kwenye mji wa Kalemie. Hebu tazama kwanza haya magari, tutakuja kurejea habari hizo baadaye.
Ashokwa. So wachia mu Zambia. Eh? Bezobwera muno apa. Bambo nkhala. Ah.
Naam, hizo ndo hizo gari ambazo tayari zimekamatwa na hao watu unaoona wote wamekaa pale kwa chini ya magari, wale wote ni wanajeshi ambao walikamatwa. Kumbe zile lori zilikuwa na waasi wengi sana ambao wanasadikika ni waasi wa M23 ambao wamekamatwa pale Zambia. Kwanza walikamatwa na kwa kushakia. Baada ya hizo gari kuwekwa pale, unajua ni wakati wa jua na mambo mengine, gari zikaanza kuchemka, watu mle ndani ikabidi tu wafungue milango kwa sababu watu wanaweza wakafa. Walifungua hiyo milango, walikuta kabisa hayo malori kumepakizwa watu wote ni wanajeshi, alafu hawana passport, hao wanaingia kwenye mji wa Lubumbashi. Gari hizo zimepita wapi? Tanzania, zikiwa zinatoka Rwanda. Lakini pia hii taarifa zetu ambazo huwa tunatoa hapa huwa zinasaidia sana nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nchi nzuri sana ambayo kama channel ya Muteba TV binafsi inaipenda sana nchi ya Tanzania. Lakini gari hizo zilipita bila serikali kujua, bila hata raia kujua, ni malori tu yanapita. Lakini sasa swali linakuja, mbona kuna mipaka? Mbona kuna mipaka? Labda wanapita wanafikiri ni mahindi au namna gani? Kwa hiyo serikali ya Tanzania tunaiamini sana kwa upelelezi, inafanyaga sana kazi kama ilivyofanyaga kazi ya mbele na kutoa mambo ya Kigoma ya kwamba hakuna mzigo mbaya ambao unaelekea Kalemie, na hapo watu walishukuru sana. Lakini pia hii nyingine habari imekuja kutokezea, imekuja tena ikiwa inakwenda pale, na hizo gari zimekamatwa na zimetoka Rwanda kwenda zikapita Tanzania, afu zimeingia kwenye mji kabisa huo wa mji wa Zambia ambapo unapakana kabisa na DRC pale ambapo panaitwa kuingia kabisa kwenye mji wa Lubumbashi. Hayo magari yameweza kukamatwa wakiwa na wanajeshi wengi sana ndani. Lakini wanajeshi hao wametoka wapi? Tumesikia ni puchi yote ya Kabila pamoja na Moise Katumbi ambao wako pale. Alafu bado tunafuatilia hayo magari. Naam, alafu bado tunafuatilia hayo magari, ni lori kabisa ambazo zilikuwa na watu wengi. Tutakuja kuambia kile ambacho kitakachoendelea, lakini kwa sasa tunaangalia mji kabisa wa Katana ambapo mji huo watu wengi sana wana wasiwasi kubwa. Mji wa Katana unadhibitiwa na Wazalendo. Hiyo ndio channel ya Muteba TV inakwambia. Unabisha, unakubali, inadhibitiwa na Wazalendo, na pia Wazalendo wapo wanakaribia, tunavyoongea na nyinyi hapa, wanakaribia kwenye airport ya Kavumu. Hebu tazama kwanza hapa, alafu tutakuja kurejea. Hii ni siku tu ya jana jioni jioni sana.
Naam, hiyo ni siku tu ya jioni tu jana ambapo walikuwa wanasema kwamba wazalendo wamekimbia maeneo yale. Jamani, mtu kurudi nyuma haiko kwamba amekimbia vita. Kwanza walipigiwa simu wakawaambia warudi. Hata M23 maeneo yale walikufa zaidi ya 50. Watu wanajeshi 50 wa M23. Kwanza walikuja gari 5 wakaingia Katana. Gari 5 hizo zikapambana na wazalendo. Wazalendo ile milima yote wamejaa, ni wengi mno kiasi kwamba hawezi karudia nyuma kama wanayofikiria kwa gari 5 tu za M25, za M23 zile za kutoka kwenye mji pale Bukavu, kwamba waende wakafukuze M23, wakafukuze wazalendo maeneo yale, kitu ambacho hakipo. Wazalendo ni wengi maeneo yale kwa sababu wanajua nguvu za M23, hawawezi wakatania maeneo yale. Wamepigwa sana pale Katana, wamepigwa sana sana. Wazalendo wakaona kwamba raia pale katikati wanaweza wakafa, wakarudi kwenye pori, yani wakawakokotea kwenye pori, ila wao hawakwenda. Lakini usiku wote kuanzia hiyo vita ilianza asubuhi saa 3 tarehe 25 saa 3 iliyofika mchana saa 8 habari ya masasi ilikuisha kwenye mji mzima. Watu wakaanza kusema wazalendo wamekimbia, wametoka, wamefukuzwa. Chaneli zingine zikawa zinaongea habari hizo, vitu vya ajabu sana ambavyo kama sisi tunawashangaa Muteba TV. Wewe utakubali utakataa, pale Katana ni wazalendo wanadhibiti, wako pale, na hivi kwenye mji, kwenye airport wapo. Ukatae kubali airport ile, Airport ile kabisa, uwanja wa ndege ambao unaitwa Kavumu, wazalendo wako pale. Hiyo ni habari mbichi ambayo ulikuwa hujaipata kabisa, wako pale, na kama hawajaingia wataingia baada ya wao kurudia nyuma, kwa sababu ya raia wangepata matatizo mle ndani, ikabidi wasogee wakakamate wakafungie beri ya fasi zingine. Kwa hiyo ikabidi warudi nyuma, waachie mji wa Katana Centre, warudi nyuma ili wafunge vizuri maeneo yote. Kwa hiyo hawajakimbia hata saa moja. Askari wa M23 walikufa watu walikufa 50, yani 50 personnes walikufa, lakini upande wa wazalendo kulikufa watatu tu. Maana walikufa wakati ambulance zilikuwa zinatoka, ambulance zinatoka kwenye mji wa Goma, kwenye mji wa Bukavu kwenda kuchukua watu ambao walipigwa masasi pale. Kila mtu alikuwa anaona, na walirudi kabisa wote. Watu wamelala Katana bila M23. Watu wa Katana wako hapa, watatuambia walilala pale kwenye mji bila M23. M23 walitoka wakaondoka kupeleka watu wao, yaani zile gari ziliingia kuja kukamata maiti na watu na vitu vingine kwenda navyo Bukavu. Kwa hiyo ndivyo habari ambavyo ilivyo. Wazalendo wamefanya kazi nzuri na wala hawajakimbia. Yote anasema anakimbia huyu kabisa, kwa upande wetu tunamuona vile ni muhasi, kwa sababu hawajakimbia. Katana, Kalehe na maeneo mengine wazalendo wamejaa, hata kama walirudi nyuma. Watu wanasema kwa sababu hawakuonekana pale mjini. Ndio hawakuonekana, lakini walienda kufunga kufuro, walifunga zingine beria kubwa ili kuzuia sasa M23. Kwa sasa hivi M23 wameshajigawa. Ni vigumu sana kutoka Minova kupita hiyo njia ambayo walikuwa washazoea kwamba waingie Bukavu, ni kitu ambacho hakipo tayari. Wazalendo wameshafunga, na nafikiria tukipata habari zaidi hata uwanja wa ndege wa Kavumu utakuwa tayari wapo pale. Na hivi wa M23 wanazidi kukimbia, wanahama. Baada ya kusikia hizi habari wako na hama, wanatoka kabisa, mtasikia habari. Na wale ambao wazalendo ambao wengine ambao wako pale maeneo za Nyangezi, Nyangezi pale kote, wale wataingia Bukavu bila kupiga hata risasi. Hiyo ndio habari ambayo tuko nawaambia, kwa sababu M23 nguvu hawana, angalau wanaanza kuhama pamoja na Muhoozi huyu, mtoto wa president wa Uganda, na yeye anakwenda kusaidia kujua. Amepeleka vikosi vingi sana, silaha nzito nzito. Nyinyi wenyewe mmeona kila kitu, si kwamba sisi tunawaficha. Hapo ni Ituri, na amegeuza mawazo, anapenda kwenda Kisangani.
Ndivyo habari yake ilivyo hivyo. Lakini M23 pale Bukavu, watu wa Bukavu tunawaambia na tunarudilia, kama mnaamini channel ya Muteba TV na kama mnavyo subscribe na kusabone na kusambaza watu wengine, mjue kwamba Bukavu itagombolewa tu bila hata risasi, kwa sababu wazalendo tayari wameshazunguruka ile milima yote inayozunguruka Bukavu inajaa wazalendo. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Vijana tu wa Bukavu wanatembea usiku, wanapanda, wanashuka, wanazuilika na nani? Hata wazalendo wanaweza kawa ni hao hao, utawazuia na nani? Kwa hiyo wao M23 sasa hivi wanakuwa wanafanya tu bumambino wao fulani fulani kwa kuingia kwenye masomo za watoto, kutishatisha watoto. Hivi wanaanza kwenda kwenye masomo, kwenye shule za watoto. Waona kama ni njia za kushindwa. Hizo ni njia za kushindwa. Unapoenda kwenye shule ya watoto, unaanza kurubuni watoto. Hiyo ni mbinu ya kushindwa. Kwa nini isiende kuvamia vikosi vya wazalendo? Kwa hiyo channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari kamili, na ni asubuhi kabisa kwa wale ambao wako Marekani na ni mchana kwa wale ambao wako Afrika. Tukifika jioni tutakupa habari tena kamili kuhusu maeneo zote za Katana. Ukubali ukatae, Katana ipo mikononi mwa wazalendo. Subscribe, like, comment, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.